Wa kwanza ambaye alipatikana siku ya kwanza akiwa wa kwanza ni Charles Kisa Kinguru, jinsia ni mwanaume, kabila Msukuma, umri kati ya miaka 30 mpaka 35. Na wa pili ni Robert Hembi Kungula ambaye jinsia ni mwanaume, umri unakadiriwa kwa miaka 25 mpaka 30. Na watatu ambaye hajapatikana ndio huyo Sule Hembi Ikungula. Kwa utaratibu ulivyo kwa sasa hivi hakuna shughuli za uchimbaji ambazo zinaendelea eneo hili. Tunafanya juhudi za kumtoa aliyebaki humo, alafu baada ya hapo ndo tutatoa tamko la nini kinaendelea.
Changamoto kubwa ni maji, na wenzetu TANESCO kwenye eneo hilo bado wana changamoto kwa sababu wanakatakata sana umeme, na wanapokata umeme maanake wanatukwamisha kufanikisha zoezi kwa haraka. Kwa hiyo niwaombe sana TANESCO kupitia hii changamoto ambayo ipo sasa kwamba tuna uhitaji mkubwa sana wa umeme kuliko kitu kingine. Kwa hiyo eneo lile walipe kipaumbele, waone kwamba kuna umuhimu wa kutokufanya mzaha hata kidogo.
Mimi naumia sana moyoni, ndugu yangu akiwa mpaka muda huu yuko chini, nasikitika sana. Nachokiomba mimi serikali kuanzia mpaka muda huu iunge mkono tu kumtoa ndugu yetu tumpeleke marehemu nyumbani.
Lakini kikubwa kama ambavyo nimesema ni kwamba ipo haja sasa hivi baada ya hili tutapambana tuweze kuhakikisha tunafanikiwa, lakini iko haja ya kukaa na kuona namna gani ambavyo shughuli za uchimbaji kwenye kipindi hiki cha mvua tutaweza kuzipunguza au kuregulate. Kwa hiyo tungetamani kwamba tuone namna gani ambavyo kipindi hiki cha mvua hizi ajali zinaenda kupungua, kwa sababu kama nilivyosema awali sio mara ya kwanza.